Ile shida kubwa tuko nayo ni kwamba wale ambao wako uongozini, ukifuata mienendo yao ni mambo ya usaliti. It is a system of betrayal. You promise people that you are going to help them, ama utawasaidia kwa njia hii na hufanyi hata uonekani. That is betrayal. Watu wanaamua kupigana ndio wajitolee shida fulani, tuko pamoja kwa hiyo safari, mara wewe umepiga kona, umetuacha tu kwa mataa. Hiyo pia ni betrayal. Na hii betrayal kwa viongozi ndio imetuletea shida ambayo tuko nayo leo. Mimi kama Secretary General wa Jubilee sijaona uasi ambao niliuona kwa vyama, kwa chama cha Jubilee. Watu ambao wamepatiwa kazi na Uhuru wamemuasi mchana peupe na kuanza safari ya kutupeleka kotini na kwingineko. Sisi katika Jubilee we have our own presidential candidate mwenye atakaa na wale wengine, kwa sababu chama bila presidential candidate, chama kubwa kama Jubilee sio jambo nzuri. Na tuko na presidential candidate mwenye tunaunga mkono, mwenye tutakuwa tukiuza Kenya mzima, ambaye anaitwa Fred Matiang'i. Huyo ndio presidential candidate wetu. Na wale wanataka viti katika eneo hili la Kajiado wote wajue ya kwamba ukikuja katika Jubilee, our presidential candidate ni Matiang'i. Ukisikiza Kisii, Matiang'i. Ukienda Nyanza, Matiang'i. Ukienda Mount Kenya, Matiang'i. Ukienda Northeastern, Matiang'i. Wakili. Kwa hivyo tuko hapo.